Mwezi uliopita nilitoa tangazo lenye maelezo ya kina kuhusiana na fursa ya kufundisha Kiswahili, yaani Fulbright FLTA, Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program, kwa Watanzania kuja kufundisha Kiswahili Marekani. Ni mimi Ernest Boniface Makulilo nikikuletea kidogo msisitizo wa kwa nini uapply program hiyo na kwamba deadline inakaribia. Tangazo hilo nilitoa mwezi wa 5, lakini deadline ya tangazo ni tarehe 18 mwezi Juni. Maana yake umebakiza siku chache, tuko mwezi wa 6, karibia tunafika katikati. Kwa una siku chache sana za kuhakikisha unamaliza hiyo application. Application yote inafanyikia online, na ukifungua link hii hapa chini ambayo nimeiweka ya YouTube channel yangu, itakupeleka kwenye tangazo nimelielezea kiundani zaidi. Lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba wanataka mtu mwenye sifa zifuatazo. Wanataka mtu ambaye amesoma degree ndani yake kuna Kiingereza. Kwa mfano, amesoma BA Language Studies, moja ya lugha ni Kiingereza. Amesoma sijui BA Language nani foreign language yoyote ile pale, lakini Kiingereza ni lugha. Umesoma BA with education teaching subject ni Kiingereza, iwe ni linguistic, iwe ni literature, iwe ni nini, lakini ni Kiingereza kwa ujumla wake. Unaruhusiwa kuomba. Usiniambie mimi nimesoma BA sijui Kiswahili. Hawahitaji. Umesoma Bachelor of Education BEd, lakini kama ni psychology and English, hawataki Kiswahili. Sio kama mimi nimesoma Kiswahili. Na miaka lazima uwe kabla ya miaka 30, hujatimiza miaka 30. Hata kama uko third year sasa hivi unaweza ukaomba, kwa sababu wanataka mtu ambaye atakayemaliza, hata kama bado ni mwanafunzi sasa hivi, au kama unamaliza shule mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 mwakani unaruhusiwa kuomba. Ila kama shule yako inaisha mwezi wa 7 mwakani usiombe. Wanataka mtu by 1st of June ana degree mkononi. Kwa hiyo kama uko third year unaruhusiwa kuomba maana yake, au second year katika vyuo ambavyo unajua ni guarantee unamaliza mwezi wa 5 na sio unamaliza mwezi wa 7. Kwa hiyo unaruhusiwa kuomba. Hicho ni kitu cha haraka haraka. Kitu kingine ni kwamba kuna maelezo, usije ukaplagiarize. Kuna short essays au nani short essays au just questions ambazo zinahitaji some explanation. Usiangalizie kwa mtu, usiplagiarize. Wakikuta umeplagiarize wanakufyeka. Kitu kingine kwa haraka haraka ni kwamba kuna kuandika CV. Andika CV katika very competitive way. Katika YouTube channel yangu hapa chini nimeelezea, kuna video ambayo nimeelezea zaidi masuala ya CV, ni makosa gani tunayoyafanya. Kitu kikubwa ni kwamba andika ukiwa huzimi moto, lakini ndani ya wiki moja unaweza ukafanya application hiyo. Ni mambo ya kawaida. Ukiwa na swali lolote lile pale, niandikie direct kwenye WhatsApp yangu, kwa sababu bakiza siku chache niweze kukujibu kwa haraka ili uweze kukamilisha application yako. Ni kwamba WhatsApp namba yangu ni kwamba ni alama ya kujumlisha 16192284381, alama ya kujumlisha 16192284381. Usianze kunipigia simu, tuma WhatsApp message. Na usianze sijui hi nini, we tuma message, bwana mimi na shida hii hapa, ni haraka, lazima tukamilishe hili swala kama ni hivyo. Naomba hata kama ikuhusu hii hapa, please forward it to another group, forward it to your friends, forward it to your relatives, wanaweza kupata fursa hii. Zimebaki siku chache watu waweze kupata fursa hii. Fursa hii ni nzuri sana. Mimi nilikuja Marekani mwaka 2008 kama mmoja mfanikiwa wa programu hii ya Fulbright mwenyewe, na ndio maana hata mtoto wangu middle name yake anaitwa Benedict Fulbright, kwa sababu nilikuja kwa programu hii ya kufundisha Kiswahili hapa Marekani. Mwenye swali lolote pale asisite kunijulisha, kuniomba ushauri wote ule pale kuhusiana na masuala mazima ya udhamini huu. Please hakikisha unafanya application hiyo kwa haraka sana. Ukienda, naweka ile link tena, ukienda kwenye tangazo utaikuta tangazo lenyewe ni iko katika website ya Marekani. Usiombe application hii kwa kupitia simu. Fanya application hii kwa kutumia njia ya kompyuta, ni rahisi zaidi. Hapa chini kuna link yake ya application hiyo hapo, utaiona kama unavyoiona hiyo hapo. Na kutakia mafanikio mema. Please usisahau kuweza kumfuatia mtu mwingine. Asante sana, ni mimi Ernest Boniface Makulilo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu iko hapa chini.